Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, katika habari ambazo zimegonga vichwa vya habari siku ya leo kwenye magazeti na pia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mawaziri wa William Samoei Ruto, ambapo William Samoei Ruto alikuwa anatarajiwa kukutana na wale mawaziri siku ya leo pale State House, ambapo Wakenya walikuwa na matumaini ama matarajio ya kwamba kutakuwa na mabadiliko ambayo yatakuwa yanafanywa ndani ya wale mawaziri, kwa sababu Wakenya wameona kabisa kuna mawaziri ambao hawafai kuongea ama kuongoza Wakenya. Baadhi yao wamekuwa na scandals mingi sana ndani ya zile wizara zao. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia waziri wa kilimo Mithika Linturi, ile kashfa ya mbolea gushi ambayo iliweza kupatikana ndani ya ile wizara yake ama ndani ya ile ministry yake, na hao ni baadhi ya mawaziri ambao tulikuwa tunarejea kwamba siku ya leo kwamba William Samoei Ruto angeweza kuwabadilisha ama aweze kuwa replace kabisa, lakini William Samoei Ruto hajaweza kufanya hivyo. Amefanya ule mkutano vizuri na wale cabinet secretaries na ameweza kuwa maintain kinyume na matarajio ya Wakenya wengi ambao walikuwa wanapendekeza, haswa wakiongozwa na hawa Gen Z. Wanapenda sana hii ministry yote au cabinet ministry waweze kutolewa na waweze kuletwa wengine wapya. Lakini swali ni je, mtazamaji wangu, suluhisho ni kuleta wengine wapya ama suluhisho ni ku reshuffle wale ambao wako hapa? Kwa sababu sio mara ya kwanza ambapo Wakenya wameanza kuzungumzia kuhusiana na reshuffling. Hapo awali William Samoei Ruto wakati aliona mambo hayaendelei vizuri katika zile wizara na wale mawaziri ambao alikuwa ameweka kwenye zile nafasi, aliweza kufanya reshuffling kidogo. Tuliona Minister of Foreign Affairs ambaye sasa ako kwa tourism, yule Alfred Mutua aliweza kutolewa na ikawekwa Mudavadi. Tuliweza kuona pia alikuwa kwa tourism, Miano alitolewa akapelekwa kwa wizara nyingine. Moses Kuria ambaye alikuwa kwa trade alipelekwa kwa public service. Lakini sasa mtazamaji wangu, wa Kenya hawajaridhika na hiyo, na siku ya leo walikuwa wanatarajia kwamba William Samoei Ruto angeweza kufanya mabadiliko zaidi, na hata ikiwezekana, mtazamaji wangu, aweze kutoa hawa makabinet secretaries wote na alete wengine wapya. Kuna wale ambao, mtazamaji wangu, wamekuwa na kashfa mingi ndani ya zile wizara zao, hakuna maendeleo. Mambo mengine ni ya aibu, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo pale Jomo Kenyatta International Airport wakati wa mvua, vile ambavyo tulikuwa tunaona kuna leak, ile wizara ambayo inaongozwa na Kipchumba Murkomen, mtazamaji wangu, ambaye anadili na mambo ya barabara. Yaani mtazamaji wangu, ni mambo ambayo yamekuwa yakionyeshana ya kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao ni incompetent kabisa kuwa katika zile dockets. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, nataka nikuwekee tu hii video ama nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale akizungumza kuhusiana na hawa mawaziri ambao wanahaibisha William Samoei Ruto ama ambao wanaangusha hii serikali ya William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo wanawafanyia Wakenya. Na pia mtazamaji wangu, kuna video nyingine ambayo nitakuwekea uweze kuisikiza kuhusiana pia na huu uongozi wa William Samoei Ruto na vile ambavyo maseneta walikuwa wanachangia kuhusiana na baadhi ya mawaziri ambao wanaonekana kabisa hawastahili kuongoza Wakenya. Mtazamaji wangu, hebu tazama hii video alafu tutaendelea.
Haileti pesa vile tumeleta, makosa imekuwa ya kiranja Dr. Boni Khalwale. Ruto, Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean lobabola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You sack these people when they pay ya makura ikalushe hasi. I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol rich expensive, but I care bana ba boda boda ne bakayo makura mupijani. President Ruto, Sack these people, otherwise serikali yako sasa hata small function like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya.
And be counted with one voice and tell the president that he should not be held hostage by some of these log ministers he has appointed to the government. Mr. Speaker, sir, at this time when Kenyans are suffering from high cost of living, the least that we need are these ministers who cannot even pronounce them to the policy direction, but instead they take it to the tweet and the media to actually de-abuse and belittle this house. Mr. Speaker, sir, I do join ranks with my colleagues. It is the high time we tell the president he must put the house in order. Some of these cabinet secretaries, Mr. Speaker, they are a big shame to the nation. The only thing that they can do, Mr. Speaker, when we
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hao ni baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya ambao wanaona kabisa William Samoei Ruto alikosea kuwachagua baadhi ya hawa maministers. Maministers ambao kazi yao haionekani kabisa. Yaani wamekuwa total disappointment to William Samoei Ruto. Wanamwaibisha William Samoei Ruto vibaya sana, na Wakenya sasa wamechoka na walikuwa wanatarajia kwamba siku ya leo William Samoei Ruto angeweza kuwatoa kabisa kwenye zile wizara zao na kuwa replace. Lakini kinyume na matarajio ya wengi, William Samoei Ruto amekuja tena, amefanya mkutano na wao na wamekubaliana tu waendelee kuwaongoza Wakenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kwa sasa baada ya ule mkutano hakuna mabadiliko ambayo yameweza kufanyika. Hakuna waziri ambaye ameweza kutolewa kwa doketi ama kupelekwa kwa doketi nyingine. Ni jambo ambalo Wakenya wengi walikuwa wanatarajia, kwa sababu sasa hivi mtazamaji wangu, kuna tension sana hapa nchini Kenya kutokana na haya maandamano ya Generation Z, maandamano ambayo yanapinga William Samoei Ruto, wanataka ajiondoe kwenye uongozi, wanapinga mswada wa fedha na wanapinga in general uongozi mbaya wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya wamechoshwa na uongozi wa uongo, yani fake promises kila mahali, na hawa hawa mawaziri ndio ambao wanaongoza kuahidi Wakenya mambo ya uongo. Mtazamaji wangu, yani hawa mawaziri wamekuwa tu wakiwaambia Wakenya mambo ambayo hawawezi wakayatimiza. Kama ni mambo ya barabara wana promise tu lakini hawatekelezi. Kama ni mambo ya hospitali ni kupromise tu, yani kila mahali mtazamaji wangu. Na ndio maanake hawa Generation Z wameamua kuingia kwenye maandamano ili wapinge huu utawala kabisa, na William Samoei Ruto aweze kukaa chini na habadilishe ili Wakenya waridhishwe na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa na ninakuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile William Samoei Ruto hajaweza kureact ama kufanya mabadiliko yoyote kwenye ile wizara yake ama kwenye wale ma ministers. Je, ni kweli Wakenya mmeridhika na hiyo ama mnaona ni kana kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao walikuwa watolewe ama wabadilishwe? Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section na ucomment ni waziri mgani wewe kwa maoni yako mtazamaji wangu unaona kweli kabisa huyu hastahili, anastahili kubadilishwa na yule mwingine fulani, hivyo hivyo mtazamaji wangu. Halafu na kuomba tena mtazamaji wangu uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha.